Safi kabisa, live from Mavueni. Sasa inawezekana hii isikupendeze, inawezekana hii ikakuumiza moyo, inawezekana hii isikupendeze kwa namna moja ama nyingine, lakini naomba utazame nikupe ufafanuzi. Asante.
Jamani, wachungaji wanaotumia vitambaa sio wachungaji. Narudia, wachungaji wanaotumia vitambaa sio wachungaji. Wachungaji wanaotumia maji sio wachungaji. Jamani, unakuta mchungaji anakuja kwenye kanisa, yani amevaa nguo kubwa, yani dera lina afadhali, nguo kubwa lina pwaya, alafu nguo yenyewe nyeupe na amevaa kila kitu cheupe, anakuja kwenye kanisa, anaingia kwenye kanisa, anaanza kuambia kuhusu vitambara na maji, anakuwahubiria kuwa wamama wenu au wazazi wenu wamewaroga. Kweli hivi inaingia kwenye akili? Mzazi wako anawezaje akakuroga kabisa? Huyo anakuwa kama mganga wa kienyeji. Unakuta mchungaji anafunga kamba alafu anasema haya ni maisha ya mtu nayafunga, na waumini wamekaa tu hawana akili, wanasikiliza. Kama huo si uchawi ni nini? Kama huo si uchawi ni nini? Jamani, mi kila siku na advice, achaneni na hao wachungaji, achaneni na hao wachungaji. Munakaa kwenye wachungaji hata adabu hawana kweli. Mchungaji kama sasa Ezekiel ni adabu gani anayo? Mtumishi gani wa Mungu Ezekiel? Hana lolote, na simpendi na maisha yangu yote. Fake pastor, businessman, ndio mnamfuata, mnamwabudu kama Mungu. Itafika siku yenu, trust me, itafika. Mutanikumbuka, mutanikumbuka, and I don't fear anyone. Mutanikumbuka. Pastor Ezekiel is not a pastor. Ezekiel Odero is a businessman, and that's the fact. So hamna mtu atakuja hapa kunirekebisha, kunitukana. Ukitaka tukana, ukitaka tupa matusi, lakini ndo nishaongea na nishamaliza. Full stop.
Sawa, basi ashasema, ashasema. Na labda tu niwakumbushe kidogo, nirudishe nyuma kidogo kwamba kumekuwa kuna visa vingi sana ambavyo vimekuwa vikifanywa na huyu jamaa. Huyu jamaa ndio yule yule tu mmoja ambaye alikuwa anamchafua sana akiclaim kwamba ameshawahi kufanya kazi hapa Mavueni, ameshawahi kufanya kazi hapa kwa Pastor Ezekiel, kwa hivyo anamjua in and out. Kwa hivyo ukijaribu kufuatilia fuatilia sana kwenye mitandao fulani fulani hivi, amekuwa akishtumu sana, amekuwa akizungumza sana a lot a lot a lot kuhusiana na Pastor Ezekiel Odero. Sasa hii ni reply nyingine. Sasa reply kama reply nyingine fulani hivi, unaona bwana, of which yani ujue kila mtu, mtu wa Mungu, kila mtu huwa ana mtazamo wake. Kwanza cha kwanza, kila mtu ana mtazamo wake, na ukisema labda uwachukie watu wote kulingana na ile mitazamo ambao wanatoa, utakuwa unapoteza muda kwanza, na utakuwa unajenga chuki baina ya mtu na mtu, na ili hali hujui yeye ana ukweli gani ama ana nini kilichomsukuma mpaka yeye kuzungumza kitu kama hicho. Lakini hapa lengo langu mimi ni kuweka mambo sawa always. Imekuwa hivyo kwamba mi huwa naweka mambo sawa, na naweka mambo sawa vipi? Kwamba upotoshaji kama huo, mtu wa Mungu, na imani hata mimi, hata wewe pia hapo huwezi ukubali kwamba huo ni upotoshaji. Yaani kwanza hapo tuelewane hapo kwanza, sihitaji tubishane wala ni kwamba huo ni upotoshaji cha kwanza. Alafu kitu cha pili, sisi tumepona kupitia pale kanisani ama kupitia hapa kanisani. Sisi tumepata nyota zetu kupitia yeye Pastor Ezekiel Odero. Kwa hivyo au kama ukija labda ukituambia story kama hiyo kidogo tunakuwa hatukuelewi, though ni opinion yako, of which kwamba tunaheshimu mawazo ya kila mtu, kila hisia ya mtu yoyote hapa inaheshimika. Sasa hayo ilikuwa ni kama mawazo yake kulingana na yeye alivyoona, kulingana na yeye anavyoichukulia. Na ujue labda pengine hiyo sometime inaweza kuwa kama ni personal issue. Sometimes it become a personal issue because kwamba huyu jamaa ana claim kwamba alishaikuwa anafanya kazi pale, sijui akarushwaga pesa, sijui mara akafanya nini. Jaribu kutafuta tafuta, fanya uchunguzi wako mtu wa Mungu, utaona tu hichi ninachokuambia kwamba ni cha ukweli kabisa kuhusiana na huyu jamaa anavyozungumza. Unaona? Anyway, sasa sisi kwanza, cha kwanza kwanza kwa kumjibu, sisi kwanza blaza hatukubaliane na wewe namba moja kwamba kitambaa sijui nini, watu wanapona through vitambaa. Unaona hata ushuhuda wa jana yule dada ametoka Tanzania na wamepona tu through uzi wa kitambaa, uzi just uzi peke yake. Unaona bwana. So kwa hivyo kila mtu ana opinion yake tofauti kabisa.
It depend tu na wewe mwenyewe kwamba wewe mwenyewe umejiweka vipi, wewe mwenyewe una category gani, na kama uta accept uta accept, usipo accept bado huwezi kulazimishwa. Sasa mtu wa Mungu, utatuambia tu chini ya comment hapo, unasemaje, unazungumzaje kuhusiana na hili swala? Japo hatumsupport kabisa. Mimi kama mimi simsupport. Hiyo tu nataka tu kwanza tuelewane. Mimi si support. Wala siwezi nika agree kitu alichokisema. That is number one. Number two, siwezi follow anachokisema kwa sababu mimi najua mahali altar iliponitoa. Live from Mavueni, mtu wa Mungu. Endelea kukaa hapo hapo. Kama leo una mchango wako wowote, una nini cha kutuambia, wewe tuambie tu. Feel free, yani jisikie uko nyumbani kabisa. Feel free, tuambie chochote unachohisi. Wapi turekebishe, wapi tufanye, nini tuache, nini tuendelee nacho. Sana sana live from Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero. I'm signing out. God bless you and shalom.